Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Bwana, mambo ni moto sana siku ya leo bwana. Mambo kimenuka mjini bwana,
Wanasema kimenuka, kimewaka. Yaani Waswahili wanakuambia kwamba ukiona moshi unafuka ujue chini hapo kuna moto.
Au sio?
Sasa Diamondplatnumz bana ameamua kumtolea uvivu RUSHAYNAH aliyekuwa shemeji yake kwa rafiki yake Haji Manara Bugatti.
Rushaynah huyo Bugatti
Unajua Bugatti kapigwa za kichwa.
za uso
Na maneno akawa ni mengi sana kwamba Diamond amempeleka Qatar. Hivi wewe mwanaume mwenzako anakulipia tiketi ya kwenda Qatar wewe na mkeo, unategemea nini kitatokea?
Ha.
Waje wakazungumza hivyo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mondi ni design fulani anamng'onga Haji Manara kwamba nimekupeleka Qatar wewe na mkeo, unategemea nini kitatokea?
Na mkeo
Lakini so far mambo amejidhihirisha na Mondi amepigilia msumari pale pale kwamba mlikuwa mnanisema, lakini oneni RUSHAYNAH ameonekana kwa Harmonize. Umeona? Yaani RUSHAYNAH ameonekana yuko nyumbani kwa Harmonize. Pale, nyumbani kabisa pale Harmonize anapopaita Konde Village.
Na ameonekana mwanadada amejiachia kweli kweli.
Amejiachia na amevaa jezi ambayo nyuma imeandikwa Konde Boy.
Na hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa mwanadada kuonesha tabasamu ndani ya mjengo wa Harmonize.
Ya, sasa tunajiuliza pale umeenda kufanya nini?
Ndio hapo sasa.
RUSHAYNAH wewe ni video vixen? RUSHAYNAH wewe ni msanii kwamba umeenda pale kuongea nini na Harmonize? Na kwa nini ukutane na Harmonize uposti kwenye ukurasa wako wa Instagram kule Insta story ikiwa umetoka kuachana na mumeo? Hata wiki mbili hazijapita toka vuguvugu hili la kuachana na mumeo wewe lianze kusambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Wiki mbili.
Kwa nini unapost picha huko kwa Harmonize? It means kwamba unafanya nini? Unamuumiza Haji Manara.
Kuna jambo linaendelea chini ya carpet hapo.
Kuna jambo linaendelea sasa. Mondi Simba akaamua kutolea ufafanuzi hili jambo.
Asaki wa Tandale
Asaki wa Tandale akaona kwamba bwana usinitanie. Wewe Makonde kwa nini unamuonea ndugu yangu Haji Manara? Na Harmonize hili jambo amelifanya makusudi sana. Unafahamu Haji Manara ni mtu ambaye yuko karibu sana na mwanamuziki Diamond. Kuna show kubwa kubwa zote za Diamond lazima awepo Haji Manara. Kwanzia kuna show ya Mahaba Ndindindi ya Zuchu Mlimani City, Manara alikuwepo.
Manara alikuwepo.
Four Manara alikuwepo na anakuwa Bennett na Mondi. Ukienda kuna uzinduzi wa Mbosso, EP ya Mbosso, Manara alikuwepo na aliwapandisha wake zake pale juu.
Yeah.
Unaona ukaribu fulani hivi Manara yuko nao. Kwa hiyo Harmonize kumchukua mke wa Manara na kumkaribisha kwake na kumrekodi video na ikapostiwa moja kwa moja, Harmonize hapa anamlenga mwanamuziki Diamond kwamba sasa nimemchukua mtu ambaye alikuwa WCB, kwamba Manara alipokuwa na Diamond ni family ya WCB.
Hapo sasa.
Hata shemeji yake RUSHAYNAH anakuwa family kule.
Yeah.
Sasa Harmonize kumchukua RUSHAYNAH pia anamuonesha Diamondplatnumz kwamba na mimi naweza nikavunja ngome yako.
Mimi ndo tembo mimi.
Mimi ndo tembo Makonde kutoka Chitoli huko.
No, yeah. Na ukiangalia Makonde amejipanga kweli kweli. Ameamua kumvisha kabisa jezi ya Konde Boy mgongoni pale, jezi imevimba pale.
Kwamba RUSHAYNAH hakuwahi kuvaa nguo ambayo imeandikwa Manara mgongoni. RUSHAYNAH hakuwahi kuvaa jezi ambayo imeandikwa Simba mgongoni, kwamba anamkubali shemeji yake Mondi, lakini amevaa nguo ambayo imeandikwa Konde Boy. Ni kitu gani kinachoendelea hapo?
Konde Boy. Kuna jambo moja zito sana ambalo limejificha hapo, na nimeona kwenye Instagram mashabiki na wadau mbalimbali wameamua kuzungumza mambo mengi sana kwamba inakuwaje RUSHAYNAH anavaa jezi imeandikwa Konde Boy, wakati huu hatujawahi kuona RUSHAYNAH amevaa jezi imeandikwa Bugatti.
Sasa hili jambo hili ni vita ya kisaikolojia. Yaani ni vita ya kisaikolojia. Harmonize anapigana na mwanamuziki Diamond moja kwa moja, kwa sababu Diamond alioneshwa kuguswa, aliguswa kabisa na ile jambo ambalo limemtokea Haji Manara, na akazungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba Haji Manara, nakufahamu sana, wewe ni rafiki yangu, nafahamu busara yako jinsi ilivyokuwepo, nafahamu ni mtoto wa Kiislamu.
Yeah.
Watu wengi walikuwa nakuonea wivu wewe na ndoa zako, jinsi ambavyo unapendana wake zako. Watu wengi walikuwa naumia sana. Nimepitia kuna mitandao ya kijamii, nimeona watu wengi jinsi ambavyo wamefurahi wewe kuachana na mke wako. Hii inaonyesha kwamba watu walikuwa na wivu na wewe. Kuwa na subira, kuwa na kaba, livumilie hili na lenyewe litapita. Sasa kwa ujumbe ule ambao Diamond alikuwa ameuzungumza, ilionyesha Diamond kile kitu kimemuuma, kimempeni ya kwamba kuona rafiki yangu, ndugu yangu Haji Manara amepitiwa mtihani kama huu hapa, anampa pole.
Yaani ilikuwa painful.
Sasa Harmonize kumchukua RUSHAYNAH na kuenda kumwalika kwake na kumrekodi video na kuposti, Kwamba Harmonize hana akili kwamba huyu ni mke wa mtu, yuko kuna mgogoro na ndoa yake, yuko kuna migogoro na mume wake. Mimi nikipost nitakuwa namaanisha nini? Mimi nitaonekana kwamba nimevunja hii ndoa. Lakini ameamua kupost kwa makusudi. Anapiga ndege wawili kwa wakati mmoja. Kwanza aweze kutrend kwenye mitandao. Kama tunavyofahamu Harmonize ni mzee wa kutrend. Unapenda makiki kama msanii alimbaga Joh Makini. Harmonize mzee wa makiki, lakini pia kumkomoa mwanamuziki Diamondplatnumz. Na ndio maana Diamond akaamua kujibu, akaamua kumchana Rushaynah
Lakini pia Rushaynah hajaishia tu kuvaa jezi ya Konde Boy. Rushaynah bwana ameamua kukaa kwenye ndinga moja kali sana, akajirekodi klipu fupi akiimba ngoma ya Nitaubeba.
Kwamba anaubeba msalaba wa Harmonize.
Anaubeba msalaba.
Kama Kajala aliutua msalaba wa Harmonize, basi Rushaynah anaubeba msalaba wa Harmonize.
Anaimba ile ngoma kabisa, Nitaubeba.
Msalaba wa nani? Wa Haji Manara wa Harmonize?
Wanajiuliza imekuwaje Rushaynah ameenda mzima mzima kwa Harmonize. Imefika hatua sasa anaimba ngoma ya Nitaubeba. Kuna jambo gani ambalo limejificha hapa kutoka kwa Harmonize na Rushaynah? Je, Manara akiona hii atakuwa kwenye hali gani? Kwa sababu siku ya kwanza ambayo Rushaynah aliondoka pale kwa Manara ni kwamba Manara alizimia.
Alidondoka. Alipata pressure.
Manara alidondoka, alipata pressure.
Akasema na maradhi ya moyo.
Sasa hapa sasa leo hii sasa Rushaynah amepiga jezi ya Konde Boy. Manara atakuwa kwenye hali gani? Ndio kitu ambacho mashabiki na wadau wanajiuliza, kwa sababu sasa hivi Manara bado hajasema chochote. Sidhani huko akawa kama yuko sawa.
Mimi nachoona kwa hili ambalo limetokea siku ya leo, Rushaynah kwenda pale Konde Village na kuvaa jezi ambayo imeandikwa Konde Boy, sidhani kama litamuumiza Manara. Kama alikuwa Dubai na mke wake, umemsafirisha Dubai mke wako, wewe unadondoka unazilai, mke wako anaondoka, akunyanyui hata kukunyanyua, anakula baruti, yani ni nduki kama risasi vile. Anachomoka kama Usain Bolt. Unapelekwa, unapepewa pale, wanakumwagia mwagia maji, unaangaza huku unaangaza huku, mke wako umuoni. Sidhani kama itamuumiza Manara kwa sababu alifanyiwa jambo kubwa sana, jambo la kikatili alipokuwa kule Dubai. Kwa hiyo kuonekana na Harmonize it's not a big deal kwamba itamuumiza Manara, haiwezi kumuumiza. Umeona, sababu Rushaynah anaonekana kama ni mtu ambaye anataka umaarufu. Sasa Haji Manara pia alizungumza kwenye ile voice note yake kwamba wewe unataka umaarufu, ukweli umaarufu uliupata, na yupo katika harakati zake za kuutaka umaarufu Rushaynah. Sidhani kama itamuumiza ile Manara kwa sababu kubwa kabisa iliyomtokea ni lile la wapi? La Dubai. Lile ndio lilikuwa na uwezo wa kumtoa roho Manara. Umempeleka mwanamke Dubai, umemkatia tiketi. Baba Levo anakuambia kwenda Dubai si chini ya milioni 3. Na kuweza kusurvive ndani ya siku kadhaa. Umelipa tiketi go and return. Mke wako anakukimbia huko Dubai. Hiyo ndio takia Manara awe na pressure, ingeweza hata kumuondoa uhai, lakini akaweza kuhimili, akanyanyuka, akarudi Tanzania, akaenda kupumzika Zanzibar. Kwa hiyo haya mapicha picha ambayo yanaendelea mitandaoni ni katika ile kauli ambayo Manara alizungumza kwamba mimi sitaweza kumzungumzia tena Rushaynah, lakini jamii yenyewe itatambua ukweli, itaona ukweli, Mungu atasimama kwenye haki. Kwa hiyo hapa sasa Mungu kweli na kile alichozungumza Manara kinathibitika kwamba mgomvi alikuwa ni nani? Alikuwa ni Rushaynah. Kama wewe kweli umeachana na mume wako, kwa nini usisubirie hata ukae hata miezi 6 hata miezi kadhaa? Umeachana hata wiki 2 hazijapita, umeanza tantalia kuna mitandao ya kijamii, mara unaonekana uko na Harmonize. Unafanya nini? Lengo kumuumiza Haji Manara. Hii inaonyesha kwamba kweli mwanamke ndiye ambaye kwa nini ana tatizo. Hiyo kwa mtazamo wangu nahisi kwamba Haji Manara hawezi kuhuzunika. Sijui kwa mtazamo wako unaonaje?
Sawa. Bwana mtazamaji, ni kwamba jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize pamoja na mashabiki wa mwanadada Rushaynah ambaye alikuwa mke wa Haji Manara ni baada tu ya Rushaynah kuonekana kwa mwanamuziki Harmonize. Mbali tu na kuonekana kwa Harmonize, Rushaynah ameamua kutinga jezi bwana, amevalishwa jezi imeandikwa Konde Boy mgongoni hapo. Bila shaka mtazamaji unaona Rushaynah anaonekana kabisa amejaa furaha kweli kweli akiwa kwenye mjengo wa Konde Village kwa mwanamuziki Harmonize, mzee wa yoyo. Kwa hiyo unaweza kudondosha comment hapo chini, unaonaje mwanadada kwenda kwa Harmonize? Ni mapenzi kweli ama kuna vitu ambavyo vinaendelea vya chini chini? Lakini pia labda mwana nani huyu mwana Bugatti anaweza kawa yupo kwenye hali gani, au sio?
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?